KAS Media. Wow.
Ngoma na Nasreddine Nabi tarehe 23. Nabi ni kiboko ya makocha wote wanaopiga piga kelele. Unaamini unaenda kupoteza tena mchezo wa ligi kuu baada ya kupigwa kama ngoma kwenye mchezo wa Ngao Hisani?
Nachokwambia kitu hicho kitu hakiwezekani. Kupoteza tena dhidi ya Yanga tarehe 23, hilo wasahau. Unajua wao wenzetu wanaota mchana eh? Hiyo ndoto ya mchana ndugu yangu. Hiyo ndoto ya mchana kweupe. Unajua Yanga mafanikio pekee ya Yanga wao ni kuifunga Simba. Na sisi tushajua mbinu zao. Unajua Yanga ni timu, Yanga anacheza sana matokeo ya nje ya uwanja zaidi ya ndani ya uwanja. Yanga huwa anatufunga kwa sababu ya fuku. Unaona? Ni fuku, lakini pia na matokeo nje ya uwanja, wana vitu waviandaa. Figisu figisu kibao nje ya uwanja. Ndio maana kama unakumbuka kweli, kama ni timu inayojua mpira, timu inayojiamini. Siku ile kwa Mkapa pale uliona mechi yetu ya Yanga wa jamii. Yanga amepitia gate tofauti. Maana yake nini? Kiakili. Maana yake wana njia zingine ambazo wao wanaziamini za kushinda matokeo zaidi ya football uwanjani. Ukienda kifootball, kitactics, kiufundi, sisi Yanga hatoki. Box to box kwa mtu mmoja mmoja. Lakini ukienda kwa njia zingine zingine ambazo wao wanazijua, makando kando. Yanga wana makando kando mengi. Wana mechi ya 23. Inawezekana mechi hii haiko kichwani. Wao kwa mechi ya 23 ya Simba na Yanga. Yaani wao faida yao kubwa sana ni kumfunga Simba. Kwa hiyo wana mbinu zingine wanatumia za nje ya uwanja, za nje ya uwanja. Sizijui ambazo zinawapa matokeo, lakini kiuwanjani Yanga cha mtoto na ajiandae. Sisi hizo mbinu tushazijua, tushazitegua, mitego yote hapana, sisi tushaimaliza. Tunakwenda uwanja wa vita 23, atarajie kupigwa nyingi. Atatoka pale atambaa sikio kama sitamtoka.
Unamwambiaje Ally Kamwe ambaye anasema ameanza kazi juzi, ameshinda mchezo wake dhidi ya Mwasabwile, sasa anakuja dhidi ya Simba ukiachia mchezo wa kimataifa, mchezo ambao anaenda kuonyesha kama yeye ni msemaji wa klabu bora barani Afrika, bingwa wa kihistoria.
Mimi nachomwambia kumwambia tu Ally Kamwe ajiandae kuwa na moyo wa uvumilivu, moyo wa kupokea matokeo. Kwa sababu unajua unapokuwa utayari wa kupokea matokeo yote, unaweza usipate athari ya kiafya. Lakini ukijiaminishia timu yako ni bora au sio bora, bro, unaweza kazimia. Mimi siku ile tunafungwa na Yanga pale siku ile mechi ya Ngao ya Jamii, nilikuwa rafiki yangu alizimia pale uwanjani. Kwa sababu yeye alikwenda naamini kwamba sisi tuko bora na kweli tuko bora na akijua tunashinda. Makosa yaliyofanyika na kocha Zoran Maki kumtoa sababu ya Chama na Kanuti pale, Nabi akatuadhibu. Unaona nzuri? Lakini ile mechi angemwacha Chama na Sadio Kanouté tungeshinda nyingi sana ile mechi na tulikuwa tushamuini. Kwa hiyo nachomwambia Ally Kamwe ni kwamba Yanga ni timu ya kawaida. Asante kuaminishia Yanga uongo. Asante kuaminishia wachezaji wa mashabiki wa Yanga uongo. Wakajua kwamba wao ni timu kubwa kwa timu yote. Yanga ni timu kubwa kama timu zingine. Yanga kama Namungo. Yanga kama Ihefu, timu ya kawaida. Na hana kikosi hicho bora ambacho yeye anaitamacho mtaani. Kwa hiyo ajiandae kufungwa tu tarehe 23 na hii ya Al Hilal anatoka. Anafungwa hapa kwa Mkapa na kule Sudani hatoki. Wale maustazi hatari brother, wanafanya zikiri. Zikiri zao kwanza waingie uwanjani na jezi. Sisi huku tunashangilia kwa jezi. Wao wanaingia na nani na kanzu. Dakika 80 ngapi kwa wakiona mambo yanaeleweki wanainuka uwanja mzima wanaanza kuzikiri. Wanazikiri. Babu hatoki mtu kule Sudani. Kwa hiyo Yanga ili iweze kuwini anatakiwa ashinde hapa za kutosha. Kuanzia goli tatu kwenda juu. Lakini akishinda goli mbili au moja hapa kwa Mkapa akitegemea atapindua meza Sudani, ameondoka bye bye. Ukitaka kujua kama Yanga ni wa kawaida, angalia hata mechi ya juzi. Hayo amecheza Ruvu Shooting. Mechi ya juzi ya Ruvu Shooting, Yanga huwa ni wako bora baada ya second half. First half dakika 45 za kwanza Yanga anakuwa haiko bora. Anapiga piga, anakuwa forward zake hazina umakini kwenda kupiga, kwenda kushuti, kwenda ku attempt golini, forward zake zinakuwa umakini kwenda kufunga. Yani kunakuwa ni mpira wa kawaida dakika 45. Kwa hiyo Yanga ukiweza kumzimia dakika 45 na ukamwinda dakika 45, robo dakika 45 za kipindi cha pili, Yanga unamfunga. Unaona? Ruvu Shooting kamtoa jasho mpaka half time 0-0. Anakuja kupata magoli kipindi cha pili. Sasa hiyo ni Ruvu Shooting, timu ya hapa tu. Timu ya kawaida ambayo bajeti yake ni ndogo, hata kwangu ni kubwa. Hata bajeti yangu nyumbani kwangu ni kubwa kwa bajeti ya Ruvu Shooting. Unaona nzuri? Timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, mabilioni ya hela, paundi dola milioni 6, Al Hilal. Ina mchezaji pale Lipepo 1.5B yuko pale. Unaona vizuri? Imemchukua Florent Ibenge kutoka RS Berkane, mabingwa CAF Champions League ya CAF Confederation Cup. Unaona? Ni ndio kocha pekee barani Afrika, ndio kocha namba 3 barani Afrika kulipwa mshahara mkubwa she, kama uko hujui. Lakini tajiri yule mwekezaji wa Al Hilal akaamua kumngoa kule kwa sababu ana operation yao, operation nusu finali. Leo unakuja ashindwe kufunga, ushindwe kumfunga dakika 45, utegemee kipindi cha pili ndio utamfunga.
Kwa makocha wenye CV ya Ibenge, Yanga atapotea mapema. Kama ategemea dakika kipindi cha pili apate matokeo, ule sio mpira. Alikuwa pale, alikuwa uwanjani siku ile. Alikuwa pale. Na nani aliona? Kipindi cha kwanza ajira umma ndio timu kwenda kuisemea, aione timu yake. Kwa hiyo anapoaminishia washabiki asiaminishie hivyo. Ile timu mbovu tu kule utoporodi, sisi tunakujua. Yaani Yanga sasa lingoma likubwa ndani hamna kitu. Lingoma likubwa linalia papa. Afu ndani hamna kitu. Ndio sana Yanga. Kwa hiyo fikiria tu tu dakika 5 wamemzuia. Kipindi cha pili akapata magoli. Na wale watoto walikuwa makini siku ile. Wangeshinda ile mechi. Lakini sasa unashindaje wakati Mkwasa yuko pale, Mkwasa ni Yanga? Bro, hawezi kushinda kwa sababu Mkwasa yuko pale. Na ndio maana
Lakini Yanga hajafungwa mchezo wote wa ligi kuu, amefikisha michezo karibuni sasa hivi 43, anaitafuta rekodi ya Real Madrid huko baada ya kuvunja rekodi ya kina Arsenali ambao waliweka rekodi zao. Huoni kama Yanga anazidi kupeperusha bendera yake ya kuweka rekodi kubwa duniani, sio barani Afrika tena?
Hiyo rekodi ni ya kawaida tu. Na mimi namfunga kesho kutwa tu hapa. Navunja rekodi hiyo. Tarehe 23 njoo kwa Mkapa namtia goli za kutosha tu, navunja rekodi yake. Ni rekodi za kawaida hizo za kutokufungwa. Unakutana na nani? Yaani unaweza kuwa unakutana kiasi kuna Namungo, kiasi kuna nani, unazidi kuandika. Unakutana nani? Mimi kanibahatisha Yanga msimu uliopita. Lakini msimu huu Yanga nampiga nje ndani, tamfunga kokote, nafunga kwenye ligi tarehe 23, nitamfunga marudiano kuna Premier League, tamfunga FA kokote sasa nampiga.
Lakini kila mkifungwa mnasema ni mbinu tu chafu za Yanga.
Bro, mimi Haji Manara nawasia naye kila siku. Wao anapiga simu hapa. Hata leo kanipigia simu. Umeona? Umeona? Hata leo kanipigia simu. Miss hizi hapa. Umeona? Miss hizi. Ndio. Kanipigia. Haji mwenyewe anakuambia anajuta, asebudi. Najuta kutoka Simba. Anajutia. Anatamani leo kesho kutwa arudi Simba, lakini atarudija wakati ameondoka vibaya. Unaona nzuri? Mbinu ambazo zimefanyika kule tunazijua. Na mshirika wake mmoja wapo Haji Manara katika zile mbinu. Unaona nzuri? Vitu vingine kwa sababu kutoka kwenye media hatuwezi kuweka public kwa sababu issue inakwenda viral. Unajua? Lakini kiukweli hata wao wanajua. Na ndio maana ile siku ya mechi waliingia mlango tofauti. Wewe ni timu kubwa, una viongozi wakubwa, si maengineer, una viongozi sike wana madegree, wengine maprofesa. Wewe mlango wa kuingia chooni unapitia nyuma. Yaani nyumba yako ndio hii hapa, unataka kuingia kwako unapitia kule. Unaogopa nini? Maana yake una mifumo mibovu ambayo umeshaiandaa wewe, unajua itakuadhibu. Unaona nzuri? Kwa Yanga ni makando makando tu pale wamejaa, hakuna chochote. Hawana timu, ni propaganda. Na hata ubingwa ambao wamechukua msimu uliopita wametumia nguvu nyingi sana. Unajua sisi kwambia kitu, Simba inapocheza na timu yoyote pinzani inakuwa haichezi na timu hiyo peke yake. Kwa mfano juzi na Dodoma Jiji tukawafunga 3. Pale tulikuwa tunacheza zaidi ya timu 3 pale. Yanga walitia hela. Waliwaahidi hela Dodoma Jiji milioni 25 kwamba mkifunga Simba tutawapa milioni 25. Maana yake nini? Ili watuwekee vikwazo kutushushia pointi, lengo letu la kupigania ubingwa mwaka huu lisifike kule tunakotaka. Ndio Yanga. Hao ndio makando kando yenyewe tunazungumzia wewe. Tumecheza na Mbeya City na nini na Tanzania Prison kule Mbeya siku 4. Ulisikia yule mdhamini wao Silent Ocean. Silent Ocean nani? Silent Ocean ni mkurugenzi pale ni Kansela Salah. Kansela Salah si mdogo wake GSM. Si mdogo wake Garibu wale. Mimi nawajua vizuri wale. Mdogo wake Garibu. Sasa unapozungumzia GS nani Silent Ocean utaitoa kuna GSM. Ndio wale wale. Akasema wakishinda anawapa milioni ngapi? Milioni 20. Wakitoa draw na kuna milioni ngapi? Milioni 10. Ametia mzigo. Maana yake ni Yanga umeweka mkono wako pale. Kwa hiyo sisi tunacheza Tanzania Prison, hatuchezi peke yake Tanzania Prison, tunacheza na vilabu viwili. Tunacheza na Yanga, tunacheza Tanzania Prison. Kila timu tunacheza nao sisi. Ndio ujue. Kwa hiyo tukimfunga Tanzania Prison, tunamfunga Yanga Tanzania Prison. Tumemfunga Dodoma juzi, Dodoma Jiji zuri. Tumemfunga ni Dodoma Jiji na Yanga. Kwa sababu wapo nyuma yao. Kwa hata ubingwa uliopita mwakani wametumia njia hiyo, wametoa hela nyingi sana. Ndio maana sasa hizi wanapata hasara. Unajua wana hasara eh? Mwekezaji ana hasara mpaka nikaja pata faida sababu katumia nguvu kubwa sana ili kupata ubingwa. Kwa sababu aliambiwa bwana, unajua kipindi GSM inaingia Yanga, alitoa projection, malengo kwamba bana ndani ya misimu hii kadhaa nataka kurejesha vikombe Yanga Jangwani ambavyo vilikuwa vimepotea kipindi kirefu. Wakamwambia sharti moja bana, kama tunataka kuwekeza hapa tunataka sisi ubingwa. Akawaaminishia wazee wa Jangwani kwamba atatoa ubingwa. Msimu wa kwanza akapoteza ubingwa.
Wazee wakamfuata, tupe timu yetu baba, naona mmeshindwa bana. Hamjatuletea ubingwa na sisi tuzalika mtaani. Wengine waheshimiwa wakubwa wa nchi wakamfuata. Bwana wewe utuambie, utuhamishie kwamba GSM mkiingia hapa mambo yatakuwa vizuri, mtainvest pesa, mtasajili, mtafanya kila kitu, mtafanya transformation ya klabu kwenda kwenye uwekezaji mpya, kwenye modern system ya uendeshaji wa klabu. Sasa mbona hatuoni matokeo? Ikabidi sasa wapige magoti yule GSM na watu wake. Wakapiga, jamani sikilizeni, ni kweli tuahidi ubingwa, tumekosa, lakini tupeni another chance. Ndio chance ya pili wakapewa. Ikabidi sasa chance ya pili washirikiane na wazee wazoefu wa klabu ya Yanga pamoja na watu wakubwa tunawafahamu wa nchi, unajua unawajua mpaka viongozi, sababu nchi hii imegawika mara mbili, kuanzia ngazi ya kaya mpaka taifa ni Simba na Yanga, kuanzia ngazi ya kaya mpaka taifa. Kwa mpaka kuna viongozi wakubwa nao pia wakashiriki huko, wakasukuma pesa za kutosha, wakaweka nguvu kubwa. Ndio maana kuna sehemu Yanga itakiwa afungwe, hafungwi. Nakupa mfano mechi aliocheza na Mungo na Yanga kule kwao, ile penalty, ile mechi ilikuwa imekwenda suluhu, nakumbuka ilikuwa imekwenda, lakini Fei Toto akapewa penalty dakika za mwisho, dakika 88, hakuguswa. Hakuna mchambuzi wote nchi hii alisema pale penalty ile ya kweli, kila mtu alilalamika. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni operation ubingwa, wao walikuwa na operation ubingwa. Kwa hiyo iwe kwa njia yote ile lazima wapate nini? Ubingwa, ili GSM aendelee kubaki Yanga pale, watu wanemeke. Kwa hiyo tunashukuru wamefanikiwa na operation yao, kwa sababu wametumia mabilioni ya hela. Wakati kombe lenyewe ukiangalia thamani yake sio hela hizo hizo. Lakini kwa sababu wanapata airtime, wanapata endorsement kubwa, inawalipa. Ndio maana mpaka sasa hizi kuna malalamiko, hela sio bata, tunaalisha timu kwa hasara, kwa hasara sababu tutumia hela nyingi, unahonga hela nyingi kuliko kile unachokiingiza. Kwa hiyo hiyo ishapita na tushazijua. Kwa sisi mwaka huu viongozi wetu, CEO Barbara, mwekezaji Mohamed Dewji, mwenyekiti wetu Try Again, wajumbe wa bodi wote wamejipanga. Hawalali usiku na mchana, wamejipanga kuhakikisha Simba hii inatetea, inapata vikombe, inapata ubingwa, inapata FA, tunafika mbali kimataifa. Mbinu zao zote chafu tushazijua sisi na viongozi washazijua. Unafikiri waoni? Wanafikiri mimi nitafungwa kirahisi hivyo? Tarehe 23 bro, mimi nakwambia ukifungwa ndio chukua milioni 2 pale. Pale nitakuwa kwa Mkapa. Ndio chukua milioni 2.
Ahadi hiyo jamani eh?
Mimi sifungwi bro tarehe 23 na huo mwiko si na uvunja.
Sawa, neno lako la mwisho Mudi kwa mashabiki wenzako wa Simba. Tunafahamu mnaelekea katika mchezo mgumu kabisa wa kuitafuta hatua ya makundi dhidi ya Agosti ambao mnaenda kucheza Angola siku ya Jumapili kwa maana ya tarehe 9. Una nini la kuambia mashabiki wenzako kwa sababu mnacheza away, dua zinahitajika sana ili kuweza kupita kuingia katika hatua ya makundi?
Ya mimi nitoe wito kwa mashabiki wote wa Simba duniani kote. Tuipende Simba yetu, tuisupport Simba, tuishangilie Simba kokote tutakapokuwa. Hii ndo timu ambayo tumejaliwa Tanzania. Ndo timu ambayo ya maisha yetu. Hii ndio furaha yetu. Hatuna furaha nyingine zaidi ya Simba. Kwa hiyo Watanzania wote, mashabiki wa Simba, tunaomba dua zenu popote ulipo, kwa imani yako, uiombee timu yako ya Simba. Siku ya Jumapili inakwenda kucheza mchezo wa ugenini dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola. Turejee na ushindi. Lakini pia baada ya ushindi huo, mechi inayofuata Benjamin Mkapa tarehe 16, tujitokeze wana Simba kwa wingi sana kuisupport timu yetu. Tujaze, unajua sisi Simba ndio ambao tunajua kucheza mechi za nyumbani za kimataifa. Hata CAF wenyewe uliona takwimu zao misimu mitatu iliyopita, Simba ndio timu pekee iliyojaza viwanja vya nyumbani kuliko timu yote ile Afrika. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunajielewa. Napenda kuwapa hamasa mashabiki wote sehemu yote walipo duniani kote, mjitokeze kwa wingi kuipa support timu yetu tarehe 8, kuiombea dua ishinde, lakini tarehe 16 msisahau kuja kwa Mkapa. Pale ndo anachinjwaga mtu. Pale ndipo ambapo ambayo hayawezekani yanawezekana. Alikufa Al Hilal pale, Al Ahly pale alikufa. Timu bora kabisa ya Afrika ambayo ilikuwa inataka kuchukua ubingwa mwaka huo ilikufa kwa Mkapa. Alikufa AS Vita, alikufa AS, nani? Alikufa Nkane, FC Nkane. Alikufa AS Vita. Hao wengine wanashindwa kufa. Kwa hiyo nachopenda kuambia mashabiki wenzangu, mjitokeze kwa wingi kwa Mkapa tarehe 16, mechi ya marudiano, tushiriki kwa pamoja, tuipe hamasa timu yetu, tuiunge mkono timu yetu, tuipe nguvu ili iweze kupata ushindi mnono. Langu ni hilo.